Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na kwa ajili ya ibada hii ambayo mimi kwa kuangalia kweli kwa jinsi ilivyotulia na jinsi mlivyotulia katika ibada hii, ninasema nimetiwa moyo sana kwa sababu mmeona tayari moja ya tabia ya viongozi nimeiona kwenu katika ibada hii. Naelewa maana ya ibada. Ninawapongeza tena kwa kupata nafasi hii ya kuhudhuria na kufika, na kama nilivyowaombeni kwamba juma hili Mungu aliweka kwa kusudi lake, na nawaomba mtulie, mpate kutulia ili Mungu afanye kazi ndani yenu. Ninawashukuru mchungaji na wale wote mlioandaa juma hili na kuweka ratiba na utaratibu wote. Niwashukuru sharika ambazo zimeona umuhimu ya kwamba kwa kuwa hili ni juma la askofu na vijana na kongamano hili la askofu na viongozi wa vijana, wasiache kutuma vijana wawakilishi, sababu siamini kwamba kuna ushirika ambao hauna uongozi wa vijana. Nimepokea taarifa kwamba kuna baadhi ya sharika chache, lakini kama sharika 6-7 katika sharika zote 177 tulizonazo katika dayosisi yetu, kuna sharika 7 ambazo hawajaona umuhimu wa kuwatuma viongozi wa vijana katika juma hili au katika kusanyiko hili. Nashukuru mchungaji umeniambia wanaendelea kupigiwa simu na wanaendelea kuja. Mimi nawashukuru wale waliotuma na wameona umuhimu wake. Sharika ambazo hazijatuma hapa, popote waliko wanisikie. Sharika wa Foyeni, jimbo la Kilimanjaro Kati, sharika wa Mikocheni, jimbo la Kilimanjaro Kati, sharika wa Natiro, jimbo la Kilimanjaro Kati. Mtuambie kama mnao vijana au hamnao. Jimbo la Hai, usharika wa Kia, usharika wa Nsongoro, usharika wa Kyuu hawajatuma hata kijana mmoja. Na jimbo la Siha, usharika mmoja hawajatuletea kiongozi wa vijana, ni usharika wa Olmolog. Nipongeze sana kutoka jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Nipongeze sana jimbo la Karatu. Haya majimbo mawili sharika zote zimewakilishwa na viongozi wa vijana mmoja. Ni tumaini langu kwamba hawa ambao hawajatuma hao viongozi wa vijana bila shaka watajitafakari na waweze kuama kwa wakati huu huu kwa hizi siku zilizobaki, lakini wasirudie tena kwa jambo hili linaloitwa Juma la Baba Askofu na viongozi wa vijana. Mungu atujalie sote.